Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allahul waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ddini kullihi walau karaha al-mushrikun. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Amma ba'd. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ayuha nnas. Kitabun unzila ilayk wala yakun fi sadrik min harajin minhu litundhira minhu wa dhikra lilmu'minin. Sadaqa Allahu al-azim. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa uzima na afya, pia akatujalia katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile akatujalia tukapata nafasi kama hii, tukawa katika eneo hili kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii aliyotupa. Lau sikupewa neema hii na Mwenyezi Mungu tusingeweza kuipata, lakini tumeweza kuipata kwa sababu Mwenyezi Mungu ametukadiria katika neema hizi. Katika juma iliyopita tuliendelea katika kukumbushana yaliyo mazuri ili tuyafuate na kukumbushana yale yaliyo mabaya ili tuweze kuyaepuka. Tulikumbushana neno kwamba tuko katika kipindi cha maandalizi. Wenzetu duniani wanajiandaa kwenda hija. Ulimwengu mzima wa Kiislamu unajiandaa kwenda mahali hapo, mahali maalum, mahali ambapo kazaliwa Mtume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazaliwa katika mji huo, pia amepewa utume katika mji huo na akafia au akafa katika mji wa Madina.
Mji ambao vile vile aliufanyia kazi. Hizi zote ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtume huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, kitabun unzila ilaik, kitabu hiki tunachokupa kimeteremshwa kwako. Tunachotaka wewe utambue, fala yakun fi sadrika harajun minhu, usiwe katika moyo wako, katika nafsi yako ukapata matatizo, ukawa na wasiwasi. Kazi tuliyokuteulia wewe Muhammad, litundhira bihi, uonye kwacho kitabu hicho. Ndiyo kazi ambayo tumekupa. Wa dhikra lilmu'minin, kitabu hicho tulichokupa kiwe ni ukumbusho kwa waumini. Haya ni maneno mazito anayoyasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kitabu hiki ambacho kimeteremshwa kwako, ambayo ni Qur'ani, kinachohitajika kwa waumini, kwa waliomwamini Mwenyezi Mungu ni kukiamini kitabu hiki na kumwamini mtume wao. Wakiamini kitabu hiki na wamuamini mtume wao aliyeteremshiwa kitabu hicho, kwa kitabu hicho kuteremshwa kwake, Mwenyezi Mungu asema usiwe katika moyo wako ukawa una wasiwasi kwamba sijui watu watafuata au hawatafuata. Hiyo si kazi yako, hiyo si kazi yako. Unachotakiwa kufanya wewe, litundhira bihi, kwa ajili ya kuwaonya watu kwa kutumia kitabu hiki ambacho waumini wanatakiwa kukiamini na kumwamini mtume wao ambaye kaletwa kwako. Pia ikumbukwe, wa dhikra lilmu'minin, ni kitabu ambacho kinawakumbusha Waislamu kwa sababu wana sifa ya kuamini kitabu chao, wana sifa ya kumwamini mtume wao. Ndiyo maana wamehusishwa wao kama wao kwamba wamepewa kitabu hicho, wamepewa mwongozo huo ili wapate kuufuata. Ndiyo Mwenyezi Mungu akawaambia katika aya nyingine, famanittaba hudaya, katika atakayefuata Wala hatapata taabu. Hii ni aya ya pili ambayo inatukumbusha kufuata kitabu kile, kwamba kitabu kile ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Mwongozo ule wamepewa binadamu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, lau tungeiteremsha hii Qur'an au kitabu hiki tungekiteremsha katika mlima au katika jabali, kwa lugha yote utakaojaliwa kusema, asema ungeuona mlima huo, ungeliona jabali hilo likinyenyekea, likiingiwa na hofu, min khashyatillah, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wamepewa uongofu kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba lakini milima, majabali na viumbe wengine walikataa kuchukua kitabu hiki, kukibeba kitabu hiki. Lakini aliyeweza kukibeba kitabu hiki ambacho ni mwongozo kwa watu, ambacho Mwenyezi Mungu anasema kwamba watakaokamatana nacho, watakaofuata amri zake, fala yadhillu wala yashqa, hataweza kupotea wala hatapata tabu, wala hawatapata tabu. Tukisimama hapo kwa ajili ya kukumbushana zaidi, taabu tunayoipata, mashaka tuliyokuwa nayo ni kutofuata kitabu cha Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hakitumiki, kitabu hakifuatwi, ambacho ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu ambao kampa mwanadamu apate kuishi hapa duniani na kitabu hicho na mwongozo wa kitabu hicho, kwamba wakati sisi tutakapokiacha kitabu hicho, tutakapokipa mgongo kitabu hicho, ndiyo matatizo yaliyopo ulimwenguni hivi leo. Tunatafuta ufumbuzi ili tupate kuondosha tatizo, lakini tatizo haliondoki kwa sababu tumesahau kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman ittaba hudaya, atakayefuata muongozo wangu huu, Mwenyezi Mungu anasema hatapotea wala hatapata tabu. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukipa umuhimu kitabu hiki ambacho kiko mikononi mwetu. Kama tulivyosema katika juma iliyopita, kitabu hiki hata karatasi moja utaikuta katika nyumba ya kila Muislamu. Kama hukukuta juzuu, utakuta karatasi moja ipo. Je, karatasi hiyo uliyokuwa nayo unaisoma? Unaijua maana yake? Unajua ulivyoamrishwa na karatasi hiyo au na juzuu hiyo? Tunapeana umuhimu, kitabu ulicho nacho ukifanyie kazi ili upate kuishi Vizuri, usije ukapata tabu, usije ukapotea. Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri, atakayeyapa nyongo au atakayeupa nyongo utajo wangu, kitabu changu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo atakuwa anaishi maisha ya dhiki, atakuwa anaishi maisha ya taabu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Qala, atakuja aseme kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, lima hashartani a'ma, kwa ajili gani? Kwa sababu gani? Kwa tatizo lipi ambalo limesababisha mimi nifufuliwe kipofu? Waqad kuntu basira, wakati nilikuwa mimi nikiona, nilikuwa naona katika maisha ya duniani. Kana kwamba haitoshi, hata maisha ya barzakhi nilikuwa nikiona. Leo watufikisha kwenye ufufuo, wanifufua kipofu. Nataka ifahamike vizuri hapa. Hapa duniani anasema nilikuwa nikiona maisha ya barzakhi, nilikuwa nikiona. Leo kipindi hiki cha kunifufua, wanifufua nikiwa kipofu. Lima hashartani a'ma, ni kwa nini umenifufua mimi nikiwa kipofu? Mwenyezi Mungu atamwambia kwa maneno fasaha mazuri yaliyo na utulivu, asema, ataambiwa wakadhalik, kama hivyo, atatka ayatuna, tulikuletea, tulikufikishia ujumbe wetu, aya zetu ulikuwa nazo wewe, fanasitaha, lakini ukazipa mgongo, ukazisahau, ukaona ni mwongozo usiokuwa na maana, ukafuata utaratibu mwingine, utaratibu uliowekewa ili uishi ukauacha. Wakadhalika alyawma tunsa, kama ulivyosahau kule, basi hivi leo na sisi tumekusahau. Haya ndiyo maisha ya kukikataa kitabu kilicholetwa kwetu sisi tusipokifanyia kazi. Tunazidi kukumbushana, aliye na juzuu yake moja ajitahidi kwa nguvu zote aijue tafsiri yake, anaamrishwa nini yeye kama yeye, sio kwa ajili ya kuamrisha watu. Hapana, wewe kama wewe unaambiwa nini hapo ndani? Haya maneno yanakuambia zisisomwe kama ni nyimbo, kama viswa. Sio viswa. Qur'ani hii pamoja imekuja kiviswa, lakini ikisomwa isisome kiviswa kwamba ni burudani tu, mtu anasoma ili apate kupata burudani. Ni mwongozo kamili. Kwa hivyo tunatakiwa Waislamu ambao ndio wahitajiwa, ndio walengwa, ndio waliowalenga Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingi amesema ya ayyuhalladhina amanu, aya nyingi. Mahali pachache kasema ya ayuhan nas, mahali pachache kasema hivyo, lakini mlengwa Ni mu'min, yule aliyeamini kitabu, yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu, yule aliyeamini malaika, yule aliyeamini mitume, yule aliyeamini qadar, yule aliyeamini siku ya mwisho kwamba ipo na siku ya mwisho yaanza pale kufa kwake mtu, awe anajiandaa kwa ajili ya kuwa yeye ataondoka. Pana maneno mazito kidogo ambayo ameyasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema atakapoonekana dhalim, atakayemuona dhalim anaidhulumu nafsi yake, asipate mtu wa kumuonya, asipate mtu wa kumkumbusha kwamba hapa wadhulumu nafsi yako. Asema Mtume asema kwamba atasababisha huyo kwa kutoonywa, kwa kutoshikwa kwake mkono, inaweza ikasababisha hayo madhara yatakayotokea kwa huyo anayedhulumu nafsi yake yakawaenea watu wote. Huu ndio msiba tuliokuwa nao. Anaweza akaonekana mtu anadhulumu nafsi yake au anamdhulumu mwingine, lakini wa kumwambia hakuna. Kila mmoja amuogopa, kila mmoja atishiwa kwamba hivi ni vibaya, mbona waidhulumu nafsi yako? Yakija madhara, kwa hadithi hii ya Mtume, yakija madhara yatamuenea na huyu aliyenyamaza, huyu aliyeogopa huyu. Sasa inatakiwa tuishi tukiwa tunakumbushana, na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbushaneni kutakapofaa huko kukumbusha au kukitofaa. Hii ndio tafsiri nzuri. Fadhakir, kumbusha watu kutakapofaa huko kukumbusha au kukutofaa. Fa inna dhikra, hakika kukumbushana kuna wafaa sana waumini. Unaona, anarudiwa muumini ndiye mlengwa, muumini ndiye mlengwa. Kama tungekuwa sisi hatuna imani tusingefika, lakini imani tu. Hili jambo la Mwenyezi Mungu, huyu ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuamrisha hili jambo la kutekeleza, na Mwenyezi Mungu atujalie sisi wote tuweze kukumbushana kwamba hili jambo ni letu watu wote. Kila mmoja ana wajibu wa kumtazama ya Mwenyezi Mungu anasemaje, kaamrisha nini, kuliko kuogelea kama tunavyoogelea sasa. Mtu haogopi, aweza akaogopa kitu kingine, lakini dhambi haiogopi. Haogopi dhambi mtu. Yuko msikitini, lakini dhambi haiogopi. Haijui dhambi hiyo ina madhara gani, ina tatizo gani. Hakuna anayejua hivyo, anaona yuko sawa tu. Yakija madhara yatatuenea wote, sio kwamba litamdhuru yeye mwenyewe huyo anayefanya dhambi tu, hapana, sisi wote. Ndivyo alivyosema Mtume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atustiri kwa haya machache ambayo tunaozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuwe kwa sababu tumekumbushana Qur'ani tupu na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza yaliyo mazuri na kufuata kwa njia nzuri vile vile. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Mwamdudetv, hii ni yetu sote.